Ya Mungu wa mbinguni akubariki mno. Karibu tujifunze. Karibu tujifunze. Nimeandika hapo ni uchumi wa Mkristo au ijue fedha. Ni ufahamu kuhusiana na fedha tunaenda kujifunza, na ninaamini Mungu mwenye nguvu, Muumba wa mbingu na nchi, anaenda kutusaidia sana. Hapo ulipo unaweza ukafunika macho tukamshukuru Mungu akalibariki neno lake, then tukaenda kujifunza. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Karibu Roho Mtakatifu ukatuhudumie na kutusaidia kupitia neno lako. Asante Mungu mwenye nguvu kwa sababu upo katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unakwenda kuliheshimisha neno lako tena kwenye maisha yetu. Amen. Wow. Natamani tujifunze ni ufahamu mzuri ambao tukiwa nao kuhusiana na fedha kama watu tulioamini kama Wakristo utatusaidia sana kwenye maisha yetu ya kila siku na kwenye kuwa na dominion hasa kwenye eneo la fedha. Natamani nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Brother David Masao, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mtoto wa kiroho wa Bishop Paul Israel, askofu wa kanisa la Gilgal Revival Church. Pia ni mwanafunzi nasoma mwaka wa pili chuo cha DIT pale. Karibu tujifunze sana hapa na Mungu atakusaidia mno. Ijue fedha, ijue fedha. Uchumi wa Mkristo wa Mungu, Mkristo au mtoto wa Mungu. Uchumi wa Mkristo. Unajua kuna watu ambao wanasema ukifundisha kuhusiana na fedha ni kama unaipindisha gospel, ni kama unakwenda nje na injili ya Kristo. Lakini ngoja nikwambie ukweli, Bible imeweka wazi, Bible imeweka very clear kwamba moja ya kitu ambacho kinaangamiza Wakristo wengi, kinaangamiza watu wengi ambao wanamwamini Bwana Yesu ni kukosa maarifa. Kwenye kitabu kile cha Hosea, Hosea ile sura ya 6, Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So main point ambayo inawaangamiza watu wengi ni kukosa maarifa. Hii inakufundisha kwamba kitu chochote ambacho hauna maarifa nacho, shetani ana uhalali wa kukigusa. Shetani ana uhalali wa kukufanyia chochote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kwenye eneo la fedha huwezi kuwa na utawala kwenye eneo la fedha kama hauna maarifa kuhusiana na fedha, kama haujui chochote kuhusiana na fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana niko hapa tujifunze, niko hapa mimi na wewe tushare maarifa ya kimungu ambayo yatakusaidia kwenye eneo la uchumi. Na tuanze kwa kusoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza sura ile ya 6 na mstari wake wa 17. Bible inasema kwenye Timotheo wa kwanza 6:17. Timotheo wa kwanza 6, sorry ni 10. Tuanzie 10. Timotheo wa kwanza 6 tuanzie 10 pale. Kabla hatujasoma 17 anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa maana shina la mabaya yote ni kuipenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena kile kitabu cha Mhubiri sura ya 10 na ule mstari wake wa 19. Mhubiri sura ya 10 na ule mstari wake wa 19. Bible inasema kwenye kitabu cha Mhubiri anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Hapo naweza nikakwambia kitu ndugu yangu kwamba fedha ni nzuri, fedha ni mbaya, lakini uzuri wa pesa au ubaya wa pesa unaamuliwa na mikono ya mtu aliyeshika pesa. Nitarudia tena, pesa ni nzuri na pesa ni mbaya, lakini uzuri au ubaya wa pesa utaamuliwa na mtu aliyeishika hiyo pesa. Nani aliyeishika pesa? Nani aliyeshika hiyo fedha ndo ataamua iwe ni nzuri au ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nikawa nimeandika jambo hapa la muhimu ambao unapaswa kulifahamu. Nikasema fedha ina nafasi kubwa kwenye maisha ya mtu au kwenye kuishi kwa mtu. Fedha ina nafasi kubwa kwenye maisha ya mtu au kuishi kwa mtu. Yaani maisha ya mtu yanahitaji fedha. Yaani to be honest, hata yule mtu ambaye anakwambia usihubiri kuhusiana na fedha, Naye anahitaji fedha kwa sababu maisha, kila kitu kwenye maisha kina demand pesa ili kuweze kufanyika. Hasa hasa kitu chochote kizuri. Sio kwamba ukiokoka hautakiwi kuwa na kitu kizuri. Sio kwamba ukiokoka hautakiwi kumiliki vitu vizuri. Inawezekana ulikosa maarifa haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bible inasema hivi, ni ngumu tajiri kuingia mbinguni, ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Lakini yale maandiko watu wengi wanayachukua, wanasema ukishaokoka haina haja ya kuwa na mambo ya utajiri sijui na nini. Ila let me tell you something, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Pale anapozungumzia ngamia, anapozungumzia tundu la sindano, alikuwa azungumzii sindano ya kushonea nguo au ngamia ile wanasema ya kufungia meli sijui ikiwa inatia nanga. Hapana. Wataalamu wanasema kwamba kwenye ukuta wa Israeli kulikuwa na vimilango vidogo. Vile vimilango vidogo vya kuingilia kwenye mji, ndio walikuwa wanasema ni rahisi ngamia pale kupita, anakuwa anapita kwa kujikunja, anapenya, anaingia ndani. Kwa hiyo ni rahisi pale ngamia kupita kuliko tajiri kuingia mbinguni. Na Bwana Yesu alisema hivyo akiwa anamaanisha utajiri. Nimekwambia fedha ni nzuri au ni mbaya inategemea na mkono wa mtu aliyeushika. Mtu aliyeshika pesa ndo ataamua iwe nzuri au iwe mbaya kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama anayeishika ana moyo wa ubaya au moyo wake umeshaharibika, fedha iliyopo mikononi mwake itaonekana mbaya. Lakini kama mtu ameshasaidiwa moyo wake na Mungu, akiishika fedha, tutaona maendeleo kwenye ufalme wa Mungu na kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nipo hapa nikufundishe kama ndugu yangu uliokoka kanuni ambazo ukikaa nazo na uelewa ambao unapaswa kuwa nao juu ya fedha ili usiteseke kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nikaandika nikasema hakuna mtu ambaye hahitaji fedha. Nimekwambia hiyo kwa sababu fedha ina nafasi kubwa kwenye maisha yetu ya kila siku. Then ni watu wachache wanaojua uhalisia wa fedha. Ni watu wachache wenye maarifa sahihi kuhusiana na fedha. Ni watu wachache hasa waliomwamini Yesu, waliookoka, wenye maarifa sahihi kuhusiana na fedha. Ni wachache actually, kwa sababu watu wengi shetani ametia uvivu wa kujifunza kwanza. Wa pili, wametiwa hofu kwa mafundisho ya vitisho. Kwa mfano, mtu tangu akiwa mdogo anafundishwa, anaambiwa mtu yote anayefundisha kuhusiana na fedha ni wakala wa giza, mtu yote anayefundisha kuhusiana na fedha ameyumbisha Injili. Mtu kama huyo hawezi kuwa na ufahamu kwa sababu hatakuwa interested au hatakuwa na shauku ya kujifunza kuhusiana na fedha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kwenye somo hili tutakuwa tunaangalia mambo kadhaa kama matano au sita hivi. Tutaangalia kwa nini uijue fedha, tutaangalia kanuni za fedha, tutaangalia madhara ya kutumia fedha vibaya, unawezaje kutumia fedha Mungu akatukuzwa. Tutaangalia hapa na Mungu atakusaidia. In fact tunaweza tusivifanye vyote kwa siku moja leo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, saa 4 kamili tunapaswa tuanze kipindi hapa tena cha Gen Z Talk. Bwana ainuliwe sana. Kwa hiyo tutakapoishia tutaendelea kwa wakati mwingine Bwana atakavyoendelea kutupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sasa tuangalie sehemu ya kwanza ya somo letu, uelewa kuhusiana na fedha. Kwa nini ujue kama mtu uliookoka, kwa nini uwe na maarifa sahihi kuhusiana na fedha? Kwa nini ujue kuhusiana na fedha? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ujue kuhusiana na fedha? Kwa nini uwe na maarifa sahihi kuhusiana na fedha? You may have knowledge but isiwe sahihi. Unaweza kuwa na maarifa lakini sio sahihi. Lakini kwa nini uwe na maarifa sahihi kuhusiana na fedha, kuhusiana na uchumi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimeandika point kama 8 hapa. Tutazitaja na tutazielezea kwa msaada wa Mungu, naamini tutazimaliza zote. Point ya kwanza nikaandika nikasema, pesa inaathiri ubora wa maisha ya mtu. Pesa ndiyo inaamuamulia mtu au inampangia mtu aishi wapi, avae nini, atembelee nini. Pengine inaamua hata asome wapi. Pesa ndio inaamua. Inaamua ule nini. Pesa inaamua ununue nini na usinunue nini. Pesa inaamua ujenge au ukae nyumba ya kupanga. Pesa inaamua ununue gari yako. Umuhimu mkubwa wa kujua pesa, kuijua fedha, uijue vizuri, kwa sababu ndo inayoamua maisha yako, ndo inakupangia vitu vya kufanya, ndo inakuamulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuwa na ufahamu kuhusiana na fedha. Yesu ainuliwe mno. Na tukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, pale anasema matajiri wa ulimwengu huu, matajiri wa ulimwengu huu, kwamba Biblia inawatambua kwamba kwenye ulimwengu huu kuna watu ni matajiri. Kwenye ulimwengu huu kuna watu.
I will show you why. Nitakuonyesha kwa nini nakwambia Mungu anapenda tuwe matajiri. Sio mpango wa Mungu uwe maskini. Ila shetani amekuweka kwenye umaskini kwa muda mrefu kwa sababu ulikuwa una maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18. Ngoja tusome Kumbukumbu la Torati 8:18. Fungua na mimi hapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Tuone, nakwambia ni mapenzi ya Mungu wewe uwe tajiri. Ni mapenzi ya Mungu uwe na fedha. Anasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kumbe kuna agano la Mungu ambalo linafanywa imara. Hitaji pesa. Ukikaa sehemu pazuri utamtumikia Mungu kwa utulivu, wala asikudanganye mtu. Ukivaa vizuri utakuwa na confidence, ukila vizuri utakuwa na afya njema. Hata uwe na upako kiasi gani, kama una afya njema nayo ni disaster. Kwa hiyo afya njema inahitajika kwa mtumishi wa Mungu. Jukumu la kutunza miili yetu hasa kwa kula vizuri, lakini huwezi ukala vizuri kama una pesa. Pesa itaamua ubora wa maisha yako. Pesa itakuamulia maisha yako yaweje, itakupangia vitu vya kufanya. Yesu ainuliwe sana. Kitu cha pili, pesa inaathiri mkazo wetu wa mambo ya kiroho. Fedha inaathiri mkazo wetu wa mambo ya kiroho. It's very difficult, ni ngumu sana ukamsifu Mungu ukiwa na madeni, ukamsifu Mungu ukiwa na njaa. Ni ngumu sana ukamsifu Mungu ukiwa hujui unavaa nini. In fact hata kwenda kanisani itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hiyo pesa ni ya muhimu kwa sababu inaenda kuathiri mkazo wako wa mambo ya kiroho. Mtu wa siku hiyo wa ibada, kwa hiyo anakuwa na vibe la ibada, anasifu kwa kuchangamka. Ila mwenye madeni aliyeambiwa tunakuja saa 7 mchana Jumapili hawezi akacheza kanisani kwa kuruka. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Joeli sura ya 2 mstari wa 26, anasema watamsifu Mungu baada ya kushiba. Kwa hiyo kuna nguvu ya kumsifu Mungu inakuja ukiwa navyo. Wala mtu asikwambie kuwa na pesa ni anasa. Sio anasa. Kuna watu wanaomba Yesu arudi ni kwa sababu hawana hela. Ila kuna watu wana hela hawatamani Yesu arudi, wanamwomba Yesu vuta vuta muda tutumie pesa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na ufahamu kuhusiana na pesa, na inaathiri mkazo wako wa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Yoeli 2 mstari wa 26, Bible inasema, nanyi mtalihimidi jina la Bwana Mungu wenu, nanyi mtalihimidi jina la Bwana Mungu wenu, Mungu aliyetenda mambo ya ajabu. Oh, sorry, nitarudia tena. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu uwe na fedha ili uwe na utulivu wa kumwabudu. Unaweza usinielewe, ila mtu yoyote ambaye hana hela ataelewa ninachomwambia. Unaweza ukajitia imani, matumaini kwa namna yoyote, lakini fedha ni ya muhimu. Na Mungu apendi sisi tuteseke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani sisi tuwe na fedha. Ndio maana akasema atakupa nguvu ya kupata utajiri, lakini akasema ataibariki kazi ya mikono yako, kwamba anatamani uwe navyo vingi. Yesu ainuliwe sana. Okay, soma kile kitabu cha Marko sura ya 12:28 mpaka 30. Mstari wa 28 anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. It's very difficult umpende Mungu kwa moyo wako wote, unawaza madeni. Akili yako yote inawaza deni la watu. Fanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazitumia kanuni ambazo tutaziongelea sehemu zijazo kwa bidii kubwa. Ni ngumu sana kufocus 100% ya akili yako kumwabudu Mungu kama una uhitaji, kama hauna hela, ni ngumu. Ni ngumu, nakwambia ukweli. Wenzako wataruka, wewe utasimama muda wa sifa unaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini rahisi kumsifu Mungu njaa ikiwa ipo, kama alivyosema kwenye Joeli sura ya 2 mstari wa 26. Alafu nikaandika pia nikasema Muda ambao ulitakiwa uutumie kuwaombea wenye dhambi waokoke, muda ambao ulitakiwa uutumie kuombea uamsho, wewe utaomba Mungu akupe hela. Muda ambao ulitakiwa kuomba kumjua Mungu, wewe utaomba Mungu akupe hela, kwa sababu kila ukifumba macho uombe, kinachokuja kichwani ni huna hela, huna hela, huna hela. Utafanyaje ulipe kodi? Utavaaje? Utakulaje? Utasafirije? In fact kwenda ibadani kunahitaji nauli, ni pesa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hakupi hela, anakupa nguvu ya kupata hela. Kwa hiyo twende tujifunze tu, vyote hivi utavielewa, twende taratibu. Mungu anakupa nguvu ya kupata hela. Kuomba, kufunga, kusoma neno, kutunza utakatifu kunazalisha nguvu ya kupata hela. Alafu baada hapo kuna kanuni utakazojifunza, ukiziapply ndo utashika hela ukiwa na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ainuliwe sana. Wow. Point ya tatu nikasema pesa inafunua uhalisia wa tabia ya mtu. Ukitaka kumjua mtu mpe hela. Nilikuwa nafundisha somo moja la kiburi. Nikasema ni ngumu sana kumjua mtu mwenye kiburi kama hujampa nguvu. Na moja ya nguvu unaweza kumpa mtu umjue, mpe fedha. Kuna mtu leo hii, kuna dada ni mnyenyekevu kwa kila mtu kanisani, ni kwa sababu ana hela. Kuna kaka ni mpole mnyenyekevu kwa sababu anamtumaini Mungu amuinue. Akishaishika ndo mnamjua uhalisia wake. Ndo mnajua hajawahi kuwa mnyenyekevu. Ndo atakapoonyesha dharau ndo mtajua hajawahi kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ainuliwe. Kwa hiyo hapa napo unajifunza kitu. Mungu huwa anadili na moyo wa mtu kabla ya kumpa kitu. Kwa sababu Mungu akijua tu fedha anayokupa inaenda kukuharibu, Mungu afungui mipenyo ya hela. Lazima uijue hela. You must know money. Lazima ujue, kwa sababu ukiijua diwa. Kama una maarifa utaiabudu ukaacha kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tabia ya mtu tutaijua akiwa na hela. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu uijue pesa ili uijue tabia yako. Kama tabia yako ni ya kiburi, umuombe Mungu mapema akusaidie. Kama umeshanyenyekea, uende kumshukuru Mungu na umuombe akusaidie uendelee kushuka. Unapoishika pesa, ni moyo wa aina gani unainuka kwako? Unapokuwa na hela pale, pesa inafunua tabia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaandika hapa nikasema ni ngumu kumjua mtu akiwa na uhitaji, ni ngumu kuijua tabia yake, kwa sababu lazima atapretend unyenyekevu. Alafu nikaandika pia, ukitaka kumjua mtu mpe nguvu kama nilivyokuambia, na nguvu ya kumpa ni fedha. Alafu Mungu akijua moyo wako yako anayekupa maadili ya pesa anakimbia. Mungu amekata mirija ya hela. Bwana asifiwe sana. Yesu ainuliwe. Na namba 4, namba 1 nimekwambia pesa inaathiri ubora wa maisha yetu. Namba 2 nikakwambia pesa inaathiri mkazo wetu wa mambo ya kiroho. Namba 3 nikakwambia pesa inafunua uhalisia wa tabia ya mtu. Namba 4, pesa inathibitisha uhalisia wa maabudu yetu. Pesa inathibitisha uhalisia wa maabudu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaandika nikasema pesa itafunua kuwa unamwabudu Mungu au unaabudu pesa au utajiri au umaarufu. Kuna mtu alikuwa hana hela, lakini alipopata hela akakimbia ibada. Kuna mtu alikuwa mwaminifu anatoa fungu la 10, hata akipata 1000 anaiweka pembeni. Alipopata milioni 100 hatoi tena fungu la 10, hatoi tena zaka, anaona kama atamnufaisha mchungaji wake. Huyo pesa imekuja kutufunulia kwamba alikuwa aabudu Mungu huyo. Alikuwa aabudu Mungu, alikuwa anaabudu vitu vya Mungu. Kwa tofauti ya mtu anayeabudu Mungu na anayeabudu vitu vya Mungu. Mtu anayemwabudu Mungu aridhiki kwa sababu kila siku tunamhitaji Mungu. Ila mtu anayeabudu vitu vya Mungu anaridhika pale anapopata kitu cha Mungu alichokuwa anakihitaji. Mwenye njaa hahitaji tena kula, mwenye kiu hahitaji tena maji. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anahitaji vitu vya Mungu akivipata, na safari yake ya kutilia mkazo mambo ya Mungu inaishia hapo kwa sababu ameshakipata. Lakini mtu anayemwabudu Mungu ataendelea na ibada za kweli na za kumaanisha hata kama amevipata vitu vya Mungu. Haleluya, glory. Okay, tuendelee. Nikaandika pia nikasema pesa inapenda kuabudiwa. Nimekwambia before, pesa inapenda kuabudiwa. Kwa hiyo hata unapoipata, ndio maana nikakwambia mwanzo pale, Mungu atafunga mirija yote kama anajua akikupa pesa atakuharibu moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akishajua tu utaenda kuharibikiwa, anakata channel. Akijua utaenda kuiabudu pesa, akijua ibada yako itaama, uwezo ukatajirika. Tuna watu leo hii wenye maisha ya kuigiza, ila tunaona wanavyopigika kwenye maisha. Kwa sababu gani? Mungu anajua nikiwapa hela wananikimbia, it's better akakata ile mirija ya hela ili ukaendelea kumwabudu, ili usiende motoni, anakusaidia. Sio tajiri ambaye ni ngumu kuingia mbinguni, ni wewe hauna moyo wa utajiri, hauna capacity ya kwenda utajiri.
Na unaipataje? Unaipata kwa maarifa. Kaa chini, jifunze. You will see God in your life. Utaona Mungu akikusaidia kwenye hilo eneo. Hallelujah, glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Anasema Mathayo 6:24 hapa. Anasemaje Mathayo? Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hauwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo lazima uchoose njia moja ya kuiabudu. Lazima uchague, uwe concentrated moyo wako kwenye eneo la Mungu kwanza. Lazima uhakikishe wewe Mungu ni kipaumbele chako. Mathayo anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine atakuja. Milango ya kifedha inafunguka kwa mtu ambaye amempa Mungu first priority, kwa mtu ambaye ameamua kumtanguliza Mungu tu kwenye maisha yake. Yesu ainuliwe sana, mtumishi wa Mungu. Utasoma pia na Luka 16:13 anasema kitu hicho hicho. Yeah. Bwana asifiwe sana. Ya nne ndio nimekwambia pesa inathibitisha uhalisia wa maabudu yetu. Namba 5, pesa inaathiri mchango wetu kwenye ufalme. Ufalme wa Mungu unahitaji maendeleo. Ufalme wa Mungu hapa duniani ni mojawapo na kuwa na majengo mazuri ya kuabudia, kuwa na vifaa vizuri vya ibada, ukae kwenye chumba chenye AC, ukae kwenye chumba chenye mwanga mzuri, ukae kwenye chumba chenye viti vizuri, umwabudu Mungu kwa utulivu. Yote yanahitaji fedha. Watakaoweza kuchangia maendeleo hayo ni wenye fedha. Wenye maombi tu watawasaidia wenye fedha waendelee kuchangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo have prayer. Mimi naamini katika maombi, lakini but I still believe in maarifa. Naamini sana kwenye maarifa mno. Naamini sana kwenye maarifa. Ngoja nikushangaze. Mimi naamini mtu anayekaa masaa 10 anajifunza anamzidi mtu anayekaa masaa 10 anaomba. Sitoi maana ya maombi. Mimi naamini katika maombi ya muda mrefu. Lakini nakuhakikishia, ukiomba sana usipojifunza sana, utakuwa na nguvu nyingi ambayo hujui ukaitumia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo haitokuzalia matunda, kwa sababu nguvu ya Mungu plus maarifa ya kimungu ni matokeo. Nanyi mtaifahamu kweli, Yohana 8:32, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kwenye eneo la uchumi, kweli kuhusiana na uchumi ndio itakao kuweka huru. Sio maombi peke yake, ila na kweli kuhusiana na uchumi itakusaidia ya kwa hiyo inaathiri mchango wetu kwenye ufalme. Zakaria sura ya kwanza mstari wa 17, kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wake ule wa 7, sorry wa 17, Bible inasema piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Miji ya Bwana itaenezwa huko na huko, itaenezwa huko na huko kwa kufanikiwa. Kwa kufanikiwa. Pasina mafanikio injili haiwezi kaenda mbele. Uamsho unaohubiri ndugu yangu, bila fedha huwezi ukaupeleka vijijini. Hata hapa tu mjini unahitaji kuchukua kumbi kubwa za kuhosti watu wa uwanja wa taifa pale, unahitaji pesa. Kwa hiyo unapoombea uamsho, kitu cha pili uamsho utakudai ni pesa za kuubeba na kuupeleka. Sasa unapoombea uamsho pia jua na kudili na eneo la financial. Uamsho kwenye eneo pia la fedha, kwa sababu itabeba uamsho wa watu kuokoka, itabeba uamsho wa watu kushiba neno na kukua kiroho, itabeba uamsho wa kila eneo, kwa sababu tunapopeleka tunahitaji vyombo ni fedha, usafiri ni fedha. Paulo anasema wataendaje wasipopelekwa? Yesu asifiwe sana. We need financial support kwenye issue ya uamsho. Nikaandika hapa pia fedha hapo kwenye pointi ya 5, pia fedha inaamua mchango wako uwe ni wa muda mrefu au endelevu. Unavyozidi kuwa na fedha ndio unavyozidi kufanya kwa Mungu, itakapokata utaacha kufanya. Kwa hiyo ni vizuri uendelee kukaa ujifunze kuhusiana na fedha. Utakapojifunza kanuni uziapply, zikusaidie uinuke. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to know money. Usipoijua pesa, pesa haikai kwa mtu asiyejua. Mtu anayejua ataitawala. Na ukiwa unatawaliwa na pesa haiwezi ikakaa kwako. Ila wewe ndio utakuwa busy kuitafuta. Pointi ya 6 nikasema pesa inaathiri machaguo yetu. Nimekwambia ya kwanza, pesa inaathiri ubora wa maisha yetu. Nikakwambia 2, pesa inaathiri mkazo wa mambo yetu ya kiroho. 3, nikakwambia pesa inafunua uhalisia wa tabia ya mtu. Na 4, nikakwambia pesa inathibitisha uhalisia wa maabudu yetu.
Nikasema sita, pesa inaathiri machaguo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa ndo inaamua. Nikaandika hapa nikasema watu wengi wamechagua pabaya kwa sababu ya kuipa pesa kipaumbele. Unapokosa maarifa ya fedha ndo unakuta mtu anamtoa mama yake kafara, anamtoa mtoto wake kafara, anatoa ndugu zake, baba yake, wapendwa wake kafara ili apate hela ya Bwana. You need to choose a right way. Yaani kwenye maamuzi yako yasiwe kwa sababu ya pesa. Kuna leo hii kuna mabinti wameshindwa kuolewa na watu sahihi kwa sababu ya kuangalia pesa. Na haijui pesa. In fact kuna kijana anaonekana hana hela lakini yule kijana kesho ni tajiri. Ungekuwa na uelewa kuhusiana na pesa usingekosea kuchagua. Kuna leo hii kijana anachelewa kuoa kwa sababu anadhani kuoa ni hela. Kwamba siwezi nikaoa mpaka niwe na kila kitu, niwe na gari yangu na ndege binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya muhimu pesa. Usinoti vibaya. Kijana, usio kurupukia ndoa, you don't have any money. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pesa unapokuwa nayo itakuamulia machaguo, usome shule gani, uende na nani, aina ya marafiki. Kuna watu leo hii wamepotezwa na marafiki wabaya kwa sababu walikuwa hawana hela, marafiki zao licha ya kuwa ni wazinzi lakini walikuwa na hela, akajiambatanisha pale na tabia yake ikafa, ucha Mungu wake ukapotea. Pointi ya saba, watu tunaenda na muda wetu. Pesa inakuja na majibu ya mengi. Kile kitabu cha Mhubiri 10:19 nimekwambia pesa ni jawabu la mambo yote. Pesa ni jawabu la mambo yote. Pia Bible inasema kwenye Mithali pesa ni ulinzi. Pesa. Kuna sehemu hautaingia kwa maombi ni pesa. Kuna sehemu hautaingia na maombi ni pesa. Leo hii una mtu ambaye haamini maombi, ni mgonjwa, huyo tukimwombea akagoma kupona kwa sababu yeye haamini katika kuomba kwetu. Unatakiwa umpeleke hospitali. Unaenda hospitali, dukani unataka kununua vitu vizuri supermarket, huwezi ukafika pale supermarket ukachagua vitu alafu ukaanza rakutosko prakatala bajanda lekosa prakatala baba, hawatakuelewa. Utaitiwa mweu, utapelekwa hospitali ukapimwe akili. Inayohitajika pale ni pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pointi ya nane ya mwisho wakati tunamalizia, pesa inaathiri hadi umilele. Utakapoishika pesa na una maarifa ya pesa na Mungu hajakusaidia hekima ya kuitawala pesa, utakuwa kama tajiri mpumbavu aliyemtesa Lazaro. Kwenye kile kitabu cha Luka 16 kuanzia 19 pale. Mwisho wa siku utaangamia kuingia motoni, sio kwa sababu tajiri ni mbaya, ila umekaa kwa mtu mwenye moyo mbaya. Kwa hiyo before huja desire utajiri, desire Mungu au shape moyo wako. Desire Mungu autengeneze moyo wako, akusaidie moyo wako uwe na capacity ya kuendo vitu vyake. Yesu akawaambia, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi mkastahimili bado. Uwezo wenu bado ni mdogo, lakini ya kuwaambia ninayo. Mungu ana utajiri mwingi wa kukupa, ila capacity ya moyo wako wa kubeba ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza ongeza, na moja ya njia ya kuongeza, tukae hapa tujifunze wote. Yesu atakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. God bless you. Mungu akubariki sana. Ya tutaendelea kwa wakati mwingine sote tutakapotupa neema. Leo tumejifunza kwa nini uijue fedha, nikakupa pointi hizo 8, na tutakuja kuendelea na part nyingine kadri Roho wa Mungu anavyotusaidia. Then usikose pale YouTube kuanzia saa 4 kamili tutakuwa na kipindi cha Gen Z Talk. Uwe pale tutajifunza na Mungu atakusaidia. Pia ukihitaji mawasiliano yangu ya simu ni 0629 979996, 0629 979996. Pia ninafundisha WhatsApp, nina magroup, kwa hiyo unaweza ukaja ukaniambia nikuunge na Mungu akubariki. Ni mwandishi pia wa vitabu, nitakupa bure kabisa na Mungu atakusaidia sana kwenye eneo la maarifa. Mungu akubariki.